Karibu sana. Ukisoma First Samuel 16, First Samuel 16 verse 1. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Samueli, "Hadi lini utamlia Sauli na hali mimi nimemkataa? Ijaze pembe yako mafuta na unifuate." Inaweza kuwa wanadamu unaowafuata katika maisha yako waliachwa na Mungu, wenye wanakimbilia hawana Mungu. Wewe unaona ya kwamba wanadamu ndio msaada katika maisha, lakini la hasha, Mungu ndio msaada peke yake. Na ukimtegemea Mungu, ndugu yangu ama dada yangu ama baba yangu, maisha yako yatakuwa tofauti sana. Unaweza kimbilia wanadamu, labda yule unakimbia ashaachwa na Mungu, hana msaada wa kukusaidia. Maana Biblia inasema ole wao anayemtegemea mwanadamu ashalaaniwa. Mtu anayemtegemea mwanadamu tayari ashalaaniwa. Ndio maana nasema mtegemee Mungu. Ndio maana Bwana anamwambia Samueli, "Hadi lini utamlilia Sauli na hali mimi nimemkataa?" Sumukimbilie Mungu uone baraka zake. Sumukimbilie Mungu uone tofauti. Usitegemee mwanadamu, maana mwanadamu siku zote anaweza kugeuka, lakini huyu Mungu hawezi kuacha. Wacha Mungu awe pamoja nawe na Mungu azidi kukupigania. Tafakari hilo neno na Bwana atakusaidia. Soma First Samuel 16 kuanzia penyewe na utaona kuwa vile neno la Mungu linavyosema, na naamini ya kwamba litakubadilisha. Bwana wacha azidi kukubariki na Bwana wacha azidi kukuonekania. Amen.